Watanzania wenzangu, poleni na majukumu ya kujenga taifa letu. Kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Sadiki, ni Mtanzania kama kawaida. Tumerudi tena na tumerudi kwa sababu, si kwa sababu kama tulikuwa hatupo, tupo, lakini kuna vitu ambavyo kwa tunavisikia au tunaviona au vipo katika mitandao ya kijamii kuzungumzia mambo yetu ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii kuhusu Tanzania yetu inavyokwenda. Kiufupi ni mambo ambayo kuwa sasa hivi yameingia kwenye mitandao ambayo ya kijamii na wanasiasa wanaozungumza, hususan wanasiasa wa Chadema. Wanasiasa wa Chadema, viongozi wa Chadema na wanachama wao wanapita baadhi ya mikoa au wanapita kila mkoa, hususan kusema swala la bandari na swala la katiba. Lakini kuna vitu ambavyo kuwa nahisi baadhi ya wanachama wa Chadema aidha wanajua au na kama wanajua basi hujifanya punguani, hujitoa ufahamu wa akili kutokana na jinsi viongozi wao kwa mambo wanayoyafanya. Na kuna wengine hawajui, huwa wanafuata mkumbo, na wengi huwa wanafuata mkumbo kwa sababu kwa mapenzi yao tu ndio mkumbo huo. Mimi nampenda mtu fulani tu, hajui athari yake na matatizo yake na undani wake kabisa, yani kujua ule undani wa Freeman Mbowe, undani wa Tundu Lissu pamoja na yule mwanasheria. Lakini sisi kama sisi tunafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kufuatilia habari za hawa viongozi, hawa viongozi wana changamoto kubwa sana, wana changamoto kubwa mno. Lakini kwa haraka haraka tu, wewe unayefuata mkumbo na kufuata bendera inavyokwenda tu, kwa sababu kuna bendera inafuata upepo tu. Baadhi ya wanachama wengine wa Chadema huwa akenda Mbowe wapo, akenda Tundu Lissu wapo, wakaenda yule mwanasheria wao, si mwanasheria gani lake anajua mwenyewe kufungua kesi wapo, bila kujua athari ya baadhi ya viongozi hawa au viongozi hawa athari yao. Mtakapoijua athari ya hawa viongozi, hawa viongozi hawa ndio wataja watatu, mtajua ukweli, iko siku mtajua ukweli wao uko wapi. Hawa viongozi Freeman Mbowe, Tundu Lissu na huyu mwanasheria ambaye alikufungua kesi kipindi cha nyuma hapo. Mtakapojua nyinyi ukweli wa haya mambo tunayoyazungumza, mtajua sisi tuko sahihi. Mtajua ukweli uko wapi. Kuna taarifa ambayo kwa zimeenea, na kama ni za kweli, viongozi wa Chadema mjitafakari. Na sio viongozi wa Chadema tu, hata wapenzi wenu, wanachama wenu wa Chadema, na nina imani watapata taarifa, na taarifa tutazitoa. Na kama hizi taarifa ni za ukweli, basi viongozi wa Chadema, Freeman Mbowe na wenzako, mjitafakari. Mjitafakari, yani mujiulize mara mia mia. Je, hamujapewa dola mnafanya vitu vya ajabu, halafu eti mnataka mupige mufanye siasa, mchukue nchi. Mnaichukuaje nchi kwa mambo ambayo ya ajabu ajabu mnayoyafanya na vitu ambavyo kwa havina kichwa wala miguu mnavifanya? Kuna taarifa nyinyi zipo, mmeingiziwa hela tena nyingi. Nyinyi viongozi watatu mmeingiziwa hela ili kupinga mikakati ya serikali, ili kupinga uwekezaji wa bandari, na ushahidi upo ambao kwa mmefanya hivyo vitu na watu wamefuatilia, wameviona. Sasa nyinyi mnapiga mbio eti kuipinga serikali isiwekeze swala la bandari. Eti mnapiga mbio, baadaye mlifanya vitu vya ajabu ajabu, kila kona mnapita kuitangaza eti bandari haiwezekani kuwekezwa na mwekezaji. Haiwezekani. Haiwekezaji kuwekezwa na mwekezaji, hali ya kuwa nyinyi wenyewe binafsi mnafanya utumbo wa hali ya juu, mnafanya manyago ya hali ya juu, na manyago yenyewe haya mnayofanya, mmepewa pesa, mmepewa fedha na wafanya biashara ili swala la bandari life. Mnaingiziwa mafedha mingi tu ili kuhangaika na wafanyabiashara. Kuna kipindi nilikuja nikarudia, wafanyabiashara kaini na mama, wafanyabiashara mumuheshimu mama, wafanyabiashara Mama hajakataa kukaa na nyinyi, na leo narudia tena, pamoja na wasiasa hawa ambao kwa wamepewa hii fedha ili kuhangaika kila mkoa, kupita kila mkoa, kila kata, kila wilaya, ili kuichafua serikali kwa swala la uwekezaji wa bandari. Serikali ikitaka kuamua jambo lake itaamua, itafanya. Sio wewe Mbowe, sio Tundu Lissu, sio mwanasheria ambaye kuwa eti kwa akili zenu nyinyi mzinavyowapa mutahisi serikali itarudi nyuma kuhusu uwekezaji wa bandari. Yaani kabisa mawazo yenu yanavyokupeni nyinyi kuzunguka mikoa mizimu, kila mkoa, eti akili yenu nyinyi na mawazo yenu na mtazamo wenu mnahisi serikali itarudi nyuma kuhusu swala la uwekezaji. Tunaomba serikali, au mimi binafsi mawazo yangu na maoni yangu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan isirudi nyuma swala la bandari, isirudi nyuma swala la uwekezaji wa bandari. Na watu wengi sasa wameliunga mkono, wamelikubali na wanatamani hata kesho swala hili Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lifanyike. Kuna watu washajua madhara yake kama bandari haitawekezwa. Wanafahamu kama bandari haitawekezwa hatapata mwekezaji, itakuwa shida ndio ile ile. Watakuja watu, watafanya mambo yao, watachukua fedha, watakula wao na matumbo yao na familia yao. Serikali haipati fedha. Baada ya kufahamu hili wananchi, baada ya kulifahamu hili jambo, na ndio maana wananchi wa Tanzania wanatamani hili jambo la uwekezaji lifanyike hata kesho. Wanatamani wananchi wa Tanzania au raia wa Tanzania wenye uelewa, kwa sababu kuna watu hawajaelewa, lakini wenye uelewa asilimia kubwa wanatamani Dr. Samia Suluhu Hassan hili jambo la bandari la uwekezaji DP World lifanyike hata kesho, lifanyike ili serikali ipate fedha, ili serikali ipate manufaa kutokana na bandari. Sasa hivi watu hawapati manufaa kutokana na bandari, watu wanapiga. Sasa ili watu kupata ile elimu ile tuliowapa ya kutembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, watu wameelewa, wamefahamu nini maana uwekezaji wa bandari na nini watafaidika na nini serikali. Watu wameelewa. Sasa hao kina Chadema wanaopita mikoa, kila mkoa wanapita eti kuipaka serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan eti uwekezaji wa bandari usifanyike, wanajisumbua. Ni sawa sawa na zile kelele za chura, hazimnyimi tembo kunywa maji. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwelewa, ni rais anayejielewa. Sasa nyinyi pigeni kelele, piteni kila mkoa, lakini serikali ikitaka kufanya jambo lake nyinyi hamutolizuia. Hamutolizuia. Pigeni kelele, tembeni wilaya, tembeni mikoa, tembeni kila eneo la Tanzania. Lakini nina imani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili jambo atalisimamia na litakwenda vizuri, na tunamuomba Mungu amjalie, ampe hekima na busara, hili jambo alifanye kama alivyopanga yeye na rais, alivyopanga yeye na serikali yake ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nyinyi mlopo wa fedha, hiyo ni aibu yenu. Watu nyinyi mnahangaika nyinyi na Mbowe na Tundu Lissu na mwanasheria, hao washachukua mzigo, washachukua fedha inayosababisha kutembea kila mkoa. Hiyo ni fedha waliopewa, na fedha wamepewa, hiyo fedha imeingizwa katika tawi la Kigamboni CRDB. Hiyo fedha imeingizwa na kwenye mtandao ipo, wameiona. Na kama ni kweli, halafu eti nyinyi mnataka mpewe dola kwa mfumo huu, si mtaiuza nchi nyinyi? Hapa jambo dogo tu, jambo dogo tu ambalo kwa la uwekezaji wa bandari mmewekewa fedha ili kuichafua, ili swala la bandari lisifanyike. Je, likija jambo nyingine, si mtachukua fedha tena? Kama bandari ni hivi, mnapewa fedha na baadhi ya wafanyabiashara kupakaza matope ili uwekezaji wa bandari ufe. Mimi nakuhakikishia Mbowe, Tundu Lissu, na wewe mwanasheria wewe, na wengine ambao wanapiga kelele swala la bandari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hata sikiza maneno yao kwenu nyinyi, kwa sababu hayana mwelekeo mzuri, hayana mtazamo mzuri kwa nchi yetu, Hayana mustakabali mzuri wa nchi yetu. Mimi ninasema kwa mtazamo wangu na maoni yangu, mimi ninamwomba Dr. Samia Suluhu Hassan aachane kuwasikiza hao vyama vya siasa ambao havina kichwa wala miguu, havina mwelekeo, hawana dhamira njema ya nchi yetu. Hao ni wanafiki tu, hao ni wanafiki, nyuma wanatung'onga. Wanafanya hayo mambo ili ionekane wanasikilizwa wao kuliko baraza la mawaziri na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ni kama nani? Ni kama nani? Tunamwomba Mungu Dr. Samia Suluhu Hassan ampe umri mrefu wenye busara, hekima, ili jambo la bandari lifike hatima yake. Hili jambo la bandari lifike ukomo. Hii miuzi inayopigwa na Chadema ife, kwa sababu hawa ni wanafiki, hawa ni vigeugeu, akili yao kwenye fedha tu. Mimi naomba waandishi wa habari, kifupi nizungumze hivyo leo. Hao nyinyi wanachama wa Chadema na wapenzi wa Chadema, waangalieni viongozi wenu hao. Hao sio watu wazuri. Waangalieni hao, kuna siku watakutumbukizeni kwenye shimo, kwenye handaki kubwa, kwa sababu hao ni wanafiki. Hao ni fedha tu inayowasumbua hivyo. Wamepewa mzigo wakaona, aha, ngoja tufanye tunayofanya. Ndio wanatembea kila mkoa. Mimi naomba waandishi wa habari, hilo mlitafakari na hili mlichukue.